Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Novemba 17, 2023 inaeleza kuwa nikinukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Mwamini Juma Melami kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Bi Malemi ni naibu katibu mkuu mstaafu. Pili, amemteua Profesa Yunus Daudi Mgaya kuwa mwenyekiti wa bodi ya magavana ya Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Profesa Mgaya ni mkurugenzi mkuu mstaafu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti Magonjwa ya Binadamu NIMRI. Tatu, amemteua Bwana James Bakinege MBALWE kuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha kwa kipindi cha pili. Uteuzi huu umeanza tarehe 14 Novemba 2023. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.